Ili kuongeza ubora wa elimu nchini, mwenyekiti wa chama cha mameneja na wamiliki wa shule na vyuo binafsi nchini, Dr. Alfred Luvanda ameshauri wadau wa elimu kuweka mkazo katika matumizi ya dijitali katika ufundishaji. Dr. Luvanda ametoa ushauri huo leo Mei 7 wakati wa uzinduzi wa application ya kidijitali TESEA ambayo inatoa elimu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita. Jukwaa hilo linamilikiwa na kampuni ya Digital Academia Tanzania Limited DATL.
Hao waliobuni app ya TESEA na kuitia masomo katika kiwango hiki nilichokiona, 3D videos, sauti ambazo zipo katika kiwango cha juu sana, itafanya kuhamisha interest ya watoto kutoka katika simu na media za kawaida kwenda kudili katika eneo la masomo. Itakuwa ni suluhisho kubwa sana. Kwa hiyo mimi binafsi sio tu nawapongeza, naongea na jamii ya Watanzania wote watakaokuja na wanaotumia media, wanaokuja kwenye access. Hii app ni kila kitu kwa mtoto wa familia yako. Hii app ni kila kitu kwa mtoto aliye katika vipindi vya masomo, aliye katika primary schools, aliyepo katika sekondari. Ni namna nyepesi na njema ya kuhakikisha watoto wetu wanafikia kwenye malengo yao. Lakini sasa hizi simu ziko mpaka vijijini sana. Simu inachajiwa kwa sola ikaweza kupata mtandao. Itawasaidia wazazi kuhakikisha watoto wana access na masomo kama yule aliyepo mjini. Kwa hiyo TESEA app ni moja ya masuluhisho makubwa kwenye uwanja wa elimu.
Katika uzinduzi huo walihudhuria wanafunzi kutoka shule tofauti na lilifanyika shindano la Chemsha Bongo ambapo washindi watatu wa mwanzo walijipatia fedha taslimu, vishikwambi na kulipia ada ya mwaka mzima kutumia jukwaa hilo la kidigitali. Akizungumza katika uzinduzi huo, mkurugenzi wa DATL Abdul Mombokaleo anasema jukwaa hilo la mtandao linatoa fursa ya usawa kwa wanafunzi wa maeneo yote kupata kiwango cha elimu kinachofanana na kilicho bora kulingana na mahitaji ya dunia ya sasa.
Ndani ya application hii kutakuwa kuna vitu vingi sana vinavyohusu sekta ya elimu. Kwanza wanafunzi wataweza kupata materials kwa mtindo wa video, kwa maana picha inayotembea. Walimu watakuwa wanafanya lecture kwenye madarasa kama wako darasani. Ni videos zimekuwa recorded vizuri sana kwa lengo la kutaka kutoa elimu kwa wanafunzi. Lakini pia kuna audio. Audio lengo lake ni kutoa sauti kwa wale ambao watakuwa pengine hawawezi kuona lakini wataweza kusikia. Lakini pia kuna documents kwa wale ambao wanapenda kusoma maandishi. Kwa hiyo mwanafunzi ana uwanja mpana wa kupata elimu kupitia kwenye platform hii. Idea kwa nini tumeleta hii platform? Baada ya kufanya uchunguzi yakinifu kugundua kwamba changamoto zilizopo katika sekta ya elimu, tumeona kuna vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ni upatikanaji wa material sahihi kwa wanafunzi. Lakini cha pili pia ni mazingira ya ufundishaji, learning facility and environment. Cha tatu pia ni kupunguza matumizi ya teknolojia. Kwa kutumia matumizi ya teknolojia, tunaamini kwamba tunaweza kutoa equal access kwa wanafunzi kupata elimu. Mfano, mwanafunzi ambaye yuko Uvinza na mwanafunzi ambaye yuko Dar es Salaam, wote watapata access to the academic material. Na hivyo tunaamini kwamba tunaweza tukazalisha maengineer wengi, madaktari wengi kwa kupitia access ya application hii. Huwezi kusahau elimu kwa kutumia TEHAMA. Kwa hiyo lengo lingine kuu la application hii pia ni kufanya matumizi mazuri ya TEHAMA katika kuchangia elimu yetu. Kwa sababu tuna